Nikusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo tuna topic inasema hivi kwamba je, una kiu na ndoa sana hadi unakosa amani na furaha na unahisi kuchanganyikiwa? Zingatia haya. Cha kwanza, rudi katika misingi ya kimungu, acha zinaa, acha uchafu, acha kutembea kama mtu ambaye hamjui Mungu. Wengi leo tumeposa au tumekosa baraka za ndoa, si kwa sababu Mungu hataki tupa ndoa, ila wengi tumemwasi Mungu na kumwacha na kutegemea akili na miili yetu na tamaa zetu, tukihisi kama zinaweza kutupa matokeo. Lakini wewe pia, kitu cha pili, wewe mwenye kiu ya ndoa, kwanza anza kujali mwili wako, maisha yako na thamani yako. Anza kutengeneza thamani kwa kujipenda, kujipendezesha na kutengeneza future yako kuwa nzuri. Wengi tunataka tuingie kwenye ndoa kama tegemezi. Wengi tunataka kuingia kwenye ndoa kama tunaenda kuwapata wazazi ambao watatutunza na kutulea. Ukienda hivyo kwa mwanaume atakutumia, atakuzalisha na atakutelekeza. Au ukienda kwa mwanamke sampuli hiyo, ina maana atakubeba, atakubemenda na mwisho wa mwisho atakutupilia mbali. Lakini kitu cha tatu, wewe mwenye kiu ya ndoa, gundua hichi kitu. Je, muda wa kuolewa au wa kuoa umeshafika? Kama muda wa kuoa na kuolewa umeshafika, acha kuzidi kujikomiti kwa vitu ambavyo havieleweki na ambavyo havina future na wewe. Una mchumba au una mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano, haelekei kukupa ndoa, lakini kwa sababu aidha anakuhudumia, anakupa fedha au anakutunza, wewe umelegea, umeamua tu kujiachilia bwii. Sasa hayo yote unapokuwa unayafanya, usifikiri una chance yoyote unayotengeneza. Zaidi unazidi kuumia, kuteseka na kupoteza muda. Unapozidi kulilia kitu, kushikilia kitu ambacho hakikubebi kukupeleka unakoelekea, unapoteza muda, unapoteza thamani, na mwisho wa mwisho utakuja kujuta, kulia na kusaga meno. Lakini kitu cha nne unachotakiwa kukiacha wewe unayetaka ndoa, acha kufanya vitu ambavyo ungetakiwa uvifanye kwenye ndoa. Unazidi kuwafanyia watu kwenye uchumba. Zinaa unagawa kama unavyojisikia, watoto unawazalia kama unavyojisikia, umehonga baba hadi sasa unafilisika, mama umegawa mwili sasa unachoka. Hayo yote umeyafanya, umefanya biashara isiyo na faida, umefanya biashara isiyo na matokeo, umefanya biashara ya hasara. Rafiki yangu, jirudi, tafakari njia zako, acha biashara isiyo na matokeo. Lakini kitu cha tano, angalia, je, kwa nini unakuwa na watu ambao wanakuja na kuondoka, alafu wewe unazidi kuwang'ang'ania? Unapiga simu sana, dada na kaka, mama yangu, sasa simu yako inapiga betro, lakini bado unapiga mara 7 kwa siku, mara 10 kwa siku, unatuma message za kulaumu, unapiga simu unalaumu. Haya yote unayafanya, lakini unajidhalilisha dada, unajidhalilisha kaka. Anza kubadilika rafiki yangu, wewe ni mtu wa thamani sana. Acha kulilia vitu. Kumbuka hapa duniani mwanamke aliumbwa awindwe, mwanaume aliumba mbwa awinde. Sasa wewe dada, sasa umeanza kutafuta wanaume, unaanza kuwapigia simu na kuwafungukia, oh, nakupenda, nimedata, nimechanganyikiwa kwako. Utatumika, utaachwa au utapuuzwa kabisa. Wewe baba umefunga mdomo, hauwezi ukatongoza, hauwezi ukasema, hauwezi ukatamka maneno ya kumwambia mtu unayempenda. Umekaa kimya au huna uwezo wa kuwatumia ndugu wakusaidie kwa kusema nao na kukuchunguzia. Wewe unaingia kichwa na miguu, unajimwaga kwa mdude ambao hajakuoa, lakini umeshaanza kutoa fedha yako na kuanza kuhudumia kama unavyohudumia mtoto wako uliyemzaa. Ndugu, mwisho wa mwisho akikuacha akaanza kujitoa kwa watu wengine, ndipo kilio na kusaga meno kwako vitaanza kuandama usiku na mchana. Wewe mwenye kiu na ndoa, jua kwanza kanuni za ndoa. Dada, umelegeza mdomo, umefanya mwili wako kwa kuvaa nguo za kikahaba. Yote hayo unayafanya ili wavute kwa lazima wanaume. Jua unavuta wachezeaji, watakuchezea kama mpira wa miguu Alafu mwisho wa mwisho utakosa thamani. Baba, kwa sababu unataka ndoa, umeanza kuweka hela yako nje nje, kampuni yako nje nje, magari yako nje nje, cheo chako nje nje, ukihisi utapata mtu sahihi, lakini atakuja kwako kwa sababu ya fedha au ya kitu cha muda. Baada ya kukipata au na kukufilisi au kukuloga na kukupotezea ufahamu, ndipo utaachwa na kubaki ukilia na kusaga meno. Lakini wewe unayetaka kuingia kwenye ndoa ni baba, umempata mchumba, lakini sasa unamtreat kama kitu cha ovyo, unamtukana, unamdhalilisha, au dada unamtukana mwenzi wako, unamdhalilisha. Haya yote umechimba kaburi la maisha yako. Usipowaheshimu wengine, wewe huwezi ukaheshimika. Usipowathamini wengine, huwezi ukathaminika. Mwanadamu, wewe unachokipanda ndicho utakachokivuna. Ukipanda njegere, usitegemee kuvuna nyanya chungu. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa zidi kufuatilia haya mafundisho. Usiache kushare, kulike na kucomment, ili mamilioni ya wanawake na wanaume wengi wajue namna ya kupata kanuni sahihi za ndoa ili waweze kuishi maisha ya thamani sana hapa duniani. Hukuumbika kuwa uwanja wa mpira, na wakati wewe ni wa thamani na unaweza kupata ndoa kirahisi. Tuna vitabu, tuna ushauri. Mamilioni ya watu wengi wanapata ndoa na kupata wachumba kirahisi. Sasa wanaenjoy na kufurahia maisha na wamekuwa vitu vya thamani. Kumbuka tupo Kimara Korogwe, unaweza uje kwa ajili ya mafunzo ya ndoa na uchumba, lakini pia kuelekezwa mambo ya msingi. Lakini pia unaweza ututafute kwa njia ya simu au kwa njia ya message au kwa namna yoyote, uko ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, popote pale ulipo tutakuhudumia, na vipo vitabu ambavyo vinaweza kukufikia hata uwe China, Japani au uwe kijijini kabisa ndani ambako hakuna mtandao, tutakufikia. Usikate tamaa, yote yanawezekana. Unaweza kuwa nyota tena. I love you. God bless you in Jesus name.